Alhamdulillah, Safi sana.
Mambo yanaenda. Muhindi, tuanzie hapa. Kubwa ni hapo jana taarifa imeweza kutoka kuhusiana na uwanja ambao utatumika kwenye mchezo wenu wa Kariakoo Derby, Simba akiwa ndo mwenyeji wa mchezo. Yamezungumzwa mengi, kila kitu kwa kinasubiriwa, na taarifa imetoka uwanja wa Mkapa hautaweza kutumika hivi sasa, na Simba mmeamua kuchagua uwanja wenu wa nyumbani Meja Jenerali Isamuhyo kutumika kwenye Kariakoo Derby. Mapokezi yako kwenye hili yakoje kwanza Muhindi?
Unajua Salome, awali ya yote mimi niwape pongezi kubwa sana, pongezi za dhati kutoka kwangu kwa viongozi wangu, pamoja na leo mwenyekiti wangu wa wanachama nampa pongezi, amenikosha.
Leo wamekukosha kwenye hili.
Yaani viongozi wamenikosha. Uamuzi uliochukuliwa ni uamuzi sahihi kabisa. Salome, juzi nilihojiwa na chombo kimoja, nilisema kwamba kwa nini viongozi wanachelewa kutangaza kwamba dabi tutacheza wapi, kwa sababu kulikuwa na fununu kwamba kwa Mkapa pengine
Hamtatumia.
tutatumia uwanja wa Mkapa, na fununu zikawa kwamba labda inaweza ikawa Arusha pia. Kwa hiyo mimi juzi nilisema kwamba viongozi watangaze haraka iwezekanavyo katika siku 2 kwamba dabi tutacheza wapi, sisi wanachama na washabiki tujue. Lakini kama ni Arusha, uwanja wa Arusha kwa maoni yangu mimi sio uwanja rafiki, kutokana na kule uwanja ule mpira unadunda, Pichi yake sio nzuri, afadhali tucheze hata Isamuhyo.
Pichi yake sio nzuri.
Ndo hicho kilichotokea, yani hicho kilichotokea.
Maombi yako yamejibiwa.
Kwa hiyo nimefarijika sana na nawapa pongezi sana viongozi wangu kwa hilo. Ni uamuzi umechukuliwa wa haki na sahihi.
Dabi ni mchezo mkubwa sana Muhindi, ambao unateka hisia za watu wengi na mashabiki mbalimbali tunashuhudia wanatoka sehemu nyingine, hata Morogoro, walioko mikoani wanatoka kuja kuitazama Kariakoo Derby. Uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo inabeba idadi kidogo ya mashabiki. Huoni kwamba hii pia inaenda kuwanyima fursa mashabiki wengi zaidi kushuhudia huo mchezo?
Hiyo ni sahihi unachosema, lakini hatuna option ya kuchagua uwanja mwingine zaidi ya Isamuhyo. Kwa kuchukua fursa hii, mimi nawaomba sana na nawasihi sana washabiki na wanachama wa Simba kwamba pindi itakapotangazwa viingilio waanze kununua hapo kwa hapo haraka sana tiketi za hiyo dabi.
Haraka.
Kwa sababu gani? Mimi nachotaka Salome kwamba hata nyuma mwiko mshabiki hata moja asipewe tiketi, asipate tiketi.
Hicho ndio unachokitaka.
Yaani kwa sababu sisi wenyeji, sisi ni wenyeji, sisi tunataka tujaze ule uwanja.
Yes, nyinyi ni wenyeji.
Yaani nyuma mwiko mshabiki wake asipate hata tiketi moja, sisi tufurike ule uwanja kwa sababu sisi ni wenyeji.
Lakini wenyewe unastahili kuja kushuhudia timu yao.
Kwa sababu sawa, wanastahili, sikatai. Kama kwa Mkapa wangeweza kuja, lakini kutokana na ufinyu wa uwanja wa Isamuhyo kuingiza washabiki 8,000 tu, naozungumzia kutokana na hilo kwamba sisi washabiki na wanachama wa Simba pindi itakapotangazwa, yani ule uwanja tufurike sisi Simba.
Yani hautaki
Yani hatutaki pale hata mshabiki mmoja wa nyuma mwiko awepo. Hata mshabiki mmoja wa nyuma mwiko awepo pale.
Yani nyie ndio mfurike pale.
Sisi wenyeji ule uwanja wa kwetu tufurike sisi wenyewe.
Roho mbaya hiyo Muhindi.
Sio roho mbaya, sisi wenyeji tuna haki. Ndio maana nasema sisi, unajua Salome, washabiki wa Simba ni watu ambao ndio wanajazaga uwanja. Huo ndio ukweli, utakubaliana na hilo na mimi kwamba sisi huwa tunajitokeza sana uwanjani kujaza uwanja, na sisi ni washabiki bora. Kwa mantiki hiyo, kutokana na uwanja Isamuhyo kuwa mdogo, mimi nashauri jamani, nawaomba kwamba huu uwanja sisi tujaze, mshabiki hata mmoja asiwepo wa nyuma mwiko, hata.
Hata moja asipate fursa ya kuingia uwanjani.
Ni kama mnalipa kisasi baada ya nyie kupelekwa visiwani Zanzibar Muhindi.
Sasa sisi Zanzibar tulikuwepo, washabiki wa Simba walikuwepo.
Yani wanasema mnalipa kisasi kwa sababu wao walitoa mchezo kwenye uwanja wa Mkapa wakawapeleka Zanzibar, na nyie mmeamua kuwapeleka Meja Jenerali Isamuhyo.
Salome, kwa hilo leo uwanja wa Isamuhyo, uwanja wetu wa nyumbani, si ndio? Ni uwanja wetu wa nyumbani, lakini nyuma mwiko kupeleka Zanzibar.
Nyumbani.
Je, uwanja wao wa nyumbani? Labda unisaidie.
Ndo waliuchagua.
Lakini kisheria na kimantiki, kwa kuchagua uwanja wa nyumbani msimu unapoanza, je, ule uwanja uliokuwa wa nyumbani?
Wao wa nyumbani ni KMC.
Sasa
Lakini sheria pia zinawaruhusu kutumia uwanja wowote, kuchagua uwanja ambao mtautumia kwenye nanili, kwenye mchezo ambao mtauhitaji. Sheria ipo pia.
sawa, sheria ipo, lakini kama wao pia wangetaka, wangesema tucheze uwanja wetu wa nyumbani KMC.
Okay.
Kwa hiyo sisi tumetenda haki, tumeitendea haki uwanja wa Isamuhyo, uwanja wetu wa nyumbani, na tunakuja kumpasua vibaya.
Mnaenda kumpasua vibaya.
Yaani tunampasua vibaya nyuma mwiko. Huu uwanja unajua Salome, kuna kitu kimoja.
Sije mkapigiwa nyumbani kwenu Muhindi.
Kuna mshabiki wao mmoja wa nyuma mwiko akaniambia kwamba Muhindi, sisi kweli ule uwanja hatutoboi.
Ndio amekwambia hivyo?
Hatutoboi. Kaniambia hatutoboi. Na huyu mimi huwa namuelewa sana. Au nimtaje? Haya, mnamhifadhi. Sasa akaniambia kwamba ule uwanja sisi hatujawahi kupata matokeo. Uwanja wa Isamuhyo, historia inasema kwamba hawajawahi kupata matokeo.
Kwenye huo uwanja.
Sasa leo anakutana na mnyama ambaye yani anatisha sasa hivi, alafu nyumbani kwake.
Hapo ni nyumbani kwake.
Sasa unategemea nini Salome? Hapo unategemea yani tutamnyoa vibaya. Yani kwanza yule tuna swali naye moja kwamba je, lile ilikuwa goli sio goli?
Hilo ndo swali la kumuuliza.
Hilo ndio swali tunamuuliza kwanza. Je, lile uwanja wao wanaita gereza sijui, je lilikuwa goli?
Guantanamo Bay.
Ndio hiyo hiyo, ilikuwa goli sio goli? Kwanza hilo watujibu, ndio watupe jibu kwanza, ndio tutamaliza nao Isamuhyo.
Goli la Selemani Mwalimu. Nukuu ya Haji Sunday Manara anasema kwa hiki ambacho kimetokea, mechi yenye hadhi kubwa kama hii kupelekwa.
Mazingira sisi tumeamua kuchagua uwanja wetu wa Isamuhyo.
Nimeona mtu mmoja ameandika kwamba huo ni uwanja wa jeshi. Yale mambo ya kupita uwanja sijui uwanja mlango sio sahihi hayatakuwepo, mambo ya nje ya uwanja pia hayatakuwepo.
Unajua Salome, unapozungumzia masuala hayo, wao ndio wanategemea sana mambo hayo, wao ndio wa kwanza katika masuala hayo. Sisi tunataka mpira uchezwe kwenye pichi, sisi tunataka mpira wacheze kwenye pichi. Hayo masuala waachane nayo. Hayo masuala walishafanya mengi sana, mpaka hata walifukuzwa uwanja wa Azam Complex pale, kuchoma choma shindano, watu wamezikuta mashindano pale, sindano pale nini wanazichoma. Hizo ndio masuala yao, ndio wamezoea. Mimi nachowashauri wacheze uwanjani, mpira matokeo yanapatikana uwanjani, sio mambo ya ushirikina ya.
Dakika 90.
Kwa hiyo sisi tuko tayari muda wote aje, tutamngoa, yani tutamnyoa. Unajua tuna hamu naye sana Salome, yani na hamu naye vibaya mno, yani na hamu naye sana huyu mtu mimi, yani namtaka sana, yani wao wanavyotutaka sisi, mimi namtaka zaidi, namtaka sana.
Una hamu naye sana. Ile mara 6 mfululizo alokupiga na kuuma. Ile mara 6 mfululizo ilikuumiza sana.
Hiyo swala limeisha, hilo halipo tena, hiyo masuala ya mara sita halipo tena. Ndio maana mimi na hamu naye sana. Na kingine Salome, Muungano asinikimbie, Muungano asinikimbie.
Muungano? Kwa mnatakana kila sehemu.
Mimi nataka kwanza nimalizane naye huko huko, kule kule nimalizane naye kwanza, si uwanja wake wa gereza anavyodai gereza lake, kwanza nimalizane naye huko huko kabla ya tarehe 3 hiyo.
Kwenye muungano. Anacheza leo na Azam FC. Kwa dua yako kwake mbele ya Azam leo.
Mimi nawaombea sana na Mwenyezi Mungu na kuomba upokee maombi yangu.
Naomba sana leo kwamba nyuma mwiko washinde, wamfunge Azam.
Adui yako leo unamwombea
Namwombea sana kwa sababu namtaka. Namwombea kwa sababu namtaka na hamu naye.
Kabla ya Meja Isamuyo unamtaka huko huko.
Yaani na hamu naye, mimi ache nimalize hamu yangu Zanzibar kwanza. Yaani na hamu naye sana huyu mtu. Ndio maana leo Salome kwa dhati, yule ni mpinzani wangu na ni adui wangu,
Mtani wako bana.
Mtani wangu. Lakini leo namwombea mchezo wa leo na Azam, nitawashangilia nyuma mwiko.
Na utakuwa upande wa Yanga.
Nitakuwa upande wa nyuma mwiko, washinde, wasitukimbie, wasitafute sababu. Leo washinde, tukutane nao fainali.
Lakini na nyie bado mna kibarua dhidi ya Mlandege ambaye aliwahi kuwatoa nyie kwenye hatua ya fainali. Aliwahi kuwatoa mkakosa kombe mbele yake Mlandege huyo, lakini pia amemtoa Singida Black Stars. Kabla ukiwa unamwombea Young Africans ashinde leo, wewe unajiona unaenda kuvuka dhidi ya Mlandege?
Unajua Salome, kusema kweli Mlandege ni timu nzuri. Mlandege ni timu nzuri, lakini kutokana na technical bench pamoja na wachezaji tulionao sasa hivi, tuna uhakika kwa mchezo huu wa kesho inshallah tutashinda. Tutashinda kwa vyovyote ili tukutane na huyu. Yaani mimi sasa hivi focus yangu yote iko mimi nionane, nikutane na huyu bwana. Hapo hapo gereza wanayodai wao gereza lao ndio nataka nimalizane nao kwanza.
Naona Ally Kamwe ameshawatoa, anasema finali ni Yanga na Mlandege.
Sasa yeye sawa, leo mimi kama nilivyosema namwombea ashinde. Lakini Mlandege tutamfunga kwa vyovyote. Tutamfunga kwa kumfikiria huyu tunamtaka. Tutamfunga kwa kumfikiria huyu tunamtaka sisi.
Kwa endapo Yanga asiposhinda leo na nyie mtajivunja ama?
Hatuwezi kujivunja. Sisi tumekuja kushindana na wao sio wamekuja kushindana. Sasa kama watafungwa basi hawana mpira, timu hawana. Timu hawana, lakini sisi hatuwezi kujivunja.
Wanasema ile Yanga ambayo mlikutana nayo ilikuwa haina Pacome ndani. Sasa hivi Pacome yuko fiti kuwavaa. Hamuogopi kwenye hilo?
Sasa Pacome ndo nani? Yaani unajua Salome, yani kikosi chote cha nyuma mwiko. Kwa nini wanamwimba Pacome tu? Kwani hawana wachezaji wengine? Yaani kila hata niye waandishi Pacome, Pacome, Pacome. Pacome nani?
Mchezaji mzuri.
Kule nyuma anaye mtu. Anaye mtu.
Nani?
Beki, beki, beki yani hatari, beki katili. Kuna Rushine Rock, afu kuna Ismail Toure.
Ismail Toure ndo
Sasa nani anapita pale? Nani anapita?
Oh, huoni watapita wapi?
Nani anapita pale?
Ah, Muhindi.
Nani anapita pale? Kuna hao wawili tu nimewataja. Bado kuna Kapombe na Kibabage.
Kibabage.
Kibabage. Toto Kibabage balaa. Walishindwa kumtumia, sisi tunamtumia Kibabage.
Walishindwa kumtumia?
Alafu Kibabage sio kwamba walishindwa kumtumia Kibabage, mapenzi yake ni Simba basi.
Ni Simba. Wanasema anajitutumua sana.
Yaani yule ni Simba. Uone anavyojitutumua, mwacha ajitutumue.
Haki yake kujitutumua.
Ni haki yake kwa sababu anaipenda Simba yake.
Chochote cha kumalizia Muhindi?
Mimi leo nawaombea Salome kwamba nyuma mwiko washinde.
Washinde.
Ombi langu ni hilo kwa Mwenyezi Mungu kubwa. Hayo ya kesho tutaomba pia tupate ushindi, tukutane na huyu nyuma mwiko basi.
Mambo yaende sawa.
Yaani tunamtaka sana.
Asante Muhindi.
Asante.